Wanyama hao wamekuwa wakitoka mle wanaingia kwenye makazi ya watu kwa vipindi tofauti tofauti. Kwa hiyo limekuwa ni tatizo na wamekuwa wakijeruhi na kuua. Na vitendo vya hivi karibuni, kuna mtoto wa miaka 4 alijeruhiwa na fisi, lakini basi akapata tiba, sasa hivi yuko vizuri. Lakini tukio lingine la juzi, alipatikana fisi asubuhi, nafikiri alichelewa kuingia kwenye pori. Kwa hiyo akabidi ajibanze kwenye vichaka ambavyo havikuwa salama, wananchi wakamuona wakati wakielekea mashambani. Kwa hiyo wakaanza kushambuliana. Ilichukua asubuhi mpaka saa 10 fisi yule ndo akauawa, na aliuawa tu kwa wananchi wenyewe kwa silaha za jadi za kawaida kabisa. Na tuliomba msaada sana kwenye mamlaka za polisi, lakini pia mimi binafsi nilikuwepo na afisa maliasili wetu alikuwepo, lakini msaada wa kupata silaha ya kuua haikupatikana haraka, taratibu zake zilikuwa ndefu sana. Kwa hiyo mimi binafsi natoa ushauri kwa halmashauri yetu ya manispaa, kwa sababu wanyama wakali wanapatikana kwenye kata ya Kizumbi, ukienda Mwawaza, ukifika Chibe, Shinyanga, Mwamalili, kwenye kata ambazo ni za pembezoni ambako sasa hivi kuna mapoli na miti ambayo watu wanaweza kuiacha kwenye maeneo yao. Kwa hiyo jambo ambalo nilifikiri siku ile kwamba ili tutoe huduma na kuwasaidia wananchi lazima tupate silaha ya kwetu, na silaha iwe ya kuua wanyama, sio silaha hizi za SMG. Wakija kupiga kwangu kule, nimeshaona mara kadhaa, ukimpiga fisi kwenye mguu ataumia, atavunjika mguu, lakini lazima akimbie kujiokoa kwa sababu ameshambuliwa. Kwa hiyo inaleta dhana potofu kabisa kwamba wale fisi ni fisi wa watu, ukipiga risasi hawafi. Hapana, ni fisi wa kawaida, wanaweza kufa kabisa. Kama wananchi waliweza kumuua kwa silaha, kwa mapanga, kwa marungu, mafyekeo na kadhalika, leo silaha. Kwa hiyo tutafute silaha ambazo zinakubalika kuua wanyama. Risasi moja mnyama ameshakufa. Kwa hiyo ninaombe sana halmashauri tuone jambo hili ni la muhimu ili kuokoa, kwa sababu wakati wanamshambulia fisi mwananchi mmoja aling'atwa kidole gumba cha mkono wa kushoto. Fisi, na bahati nzuri tu kwamba alipatikana kijana mwingine ambaye alikuwa jasiri, akaanza kumshambulia kwa mapanga kwenye kichwa.
Ni kweli tumekuwa na shida ya wanyama wakali. Mji wetu una fisi ni wengi sana kwenye baadhi ya kata, lakini wakati mwingine wanafika mpaka mjini. Kuna siku mimi nimepambana naye pia, ilikuwa usiku kidogo pale maeneo ya Rubaga kwenye ule msitu pale wa Hashi, anavuka barabara. Sasa ukiachia Kizumbi na maeneo mengine Mwawaza huko hali ni ngumu. Madhara yapo kwa sababu Kizumbi tumeona kidole kimeondoka, yule sasa tayari ameshaathirika. Tumejaribu tumeshachukua hatua, mfano kama haya matukio ya juzi tuliita wenzetu wa TAWA kutoka Mwanza, walikuja askari hapa watatu na waliendesha kampeni ya kuua fisi hao na mbwa. Lakini kama mjumbe alivyoshauri, wanasema fimbo ya mbali. Ule ushauri wake wa sasa tumiliki silaha ambao tayari tulikuwa tumeshaliwaza hilo, nadhani inabidi tuongeze kasi ili tupate vile vibali na silaha, halmashauri tuwe na silaha zetu ambazo zitatusaidia kufika kwa wakati kwenye matukio. Kwa hiyo ushauri huo wa kuwa na silaha tunaupokea kwa ajili ya utekelezaji.